Nam ni saa 10 dakika 41 kwa saa za Afrika Mashariki. Msikilizaji, kama ndio kwanza unafungua redio yako, hii ni Zenji FM Radio, sauti ya Pwani, ikikutangazia kutoka maeneo ya Mombasa mjini Unguja. Kipindi hewani ni Mwangaza wa Habari. Asante sana Makamaka na kati ya Mea pale kwa kuwa pamoja nasi ndani ya Mwangaza Habari. Asante Ahmad Shad Burad ndani ya Ole Pemba. Endelea kututumia ujumbe wako msikilizaji kupitia nambari yetu 0715968968. Hiyo ndo namba kushiriki nasi kwa kutuma ujumbe wako kufuatia taarifa mbalimbali unazozisikia ndani ya Mwangaza wa Habari. Namna sasa moja kwa moja tunasonga mbele katika taarifa nyingine. Mwamvuli wa asasi za kiraia ANGOZA kupitia mradi wa kukuza ushiriki wa asasi za kiraia ZANSASP wamejipanga kuwasaidia wajasiriamali Unguja na Pemba kwa kuwapatia elimu ya habari na teknolojia TEHAMA kwa lengo la kupata masoko kwa kutumia njia ya mitandao.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mtendaji wa Mwamvuli wa Asasi za Kiraia ANGOZA Hassan Hamis Juma juu ya ripoti ya utekelezaji wa mradi wa kukuza ushiriki wa asasi za kiraia katika mdahalo wa kisera na maendeleo katika ngazi zote, amesema wazo hilo limetokana na wajasiriamali wenyewe katika mdahalo uliofanyika mwaka jana 2018. Walisema ipo haja ya kutafuta masoko, kutafuta njia mpya ya kubuni masoko kwa wajasiriamali hao ili waweze kutangaza bidhaa zao wanazozalisha.
Ni programu ambayo imelenga kuzisaidia asasi za kiraia mbalimbali zilizopo Unguja na Pemba. Sasa mwamvuli wa asasi za kiraia Zanzibar ANGOZA ni miongoni mwa wadau wakubwa walionufaika kupitia programu hii kwa kutekeleza mradi unaoitwa kukuza ushiriki wa asasi za kiraia katika midahalo ya kisera pamoja na maendeleo katika ngazi zote za wilaya pamoja na taifa. Kwa hivyo huo ndio mradi ambao tumepanga kutekeleza tokea mwezi wa Mei kupitia programu hii ya ZANSAP. Katika mradi huu tunaotekeleza tumepanga kufanya shughuli kubwa tano. Kwanza linahusiana na sisi kama asasi za kiraia huwa tunafanya kazi na serikali na vile vile tunakuwa katika inakuwa wizara moja ambayo inasimamia shughuli za asasi za kiraia. Sasa katika wizara ile huwa kunatakiwa kuweko na kitengo ambacho sisi tutakuwa tunafanya kazi nacho. Bahati mbaya kitengo kile kilikuwa hakipo kinachohusiana na masuala ya uratibu. Sasa katika mradi huu shughuli ya mwanzo tulipanga kuzungumza na wizara husika ili kuanzishwa kile kitengo cha uratibu masuala ya asasi za kiraia. Na shughuli ya pili inatokana na tamasha lililofanya la asasi za kiraia lililofanywa mwaka jana katika mwezi wa Januari, ambapo ilitakiwa kuanzishwa kwa baraza la NGO, na hili limetamkwa wazi katika sera yetu tuliyotengeneza mwaka 2009, lakini bahati mbaya mpaka leo haijatengenezwa. Sasa lile walioshiriki katika kongamano lile walihimiza kuna haja ya kweli ili baraza kuanzishwa, na kazi hiyo ikapewa ANGOZA. Kwa hivyo na hii shughuli tukaipanga kutekeleza katika huu mradi. Na shughuli nyingine, walikuwepo wajasiriamali ambao walikuwa na tatizo la soko. Kwa hivyo walioshiriki katika kongamano lile wakasema kuna haja sasa hivi ya kutumia njia mpya ya kuweza kutafuta soko kwa ajili ya bidhaa zao. Kwa hivyo wakapendekeza kujaribu kutumia masuala ya ICT ili wale vijana waweze kuwapata wateja wengi wa mazao yao wanayozalisha. Kwa hivyo na hilo pia tukapewa kwamba jaribu kutengeneza utaratibu ambapo wale wajasiriamali wataweza kutumia hiyo njia ya ICT katika kufanikisha swala lao la upatikanaji wa soko.
Naam, ni mkurugenzi huyo wa Mwamvuli wa Asasi za Kiraia ANGOZA Hassan Hamisi Juma akizungumza na waandishi wa habari juu ya masoko hayo kwa wajasiriamali. Na kwa upande wake afisa wa TEHAMA Isa Mbwana amesema hapo mwanzo wajasiriamali walikuwa hawana uelewa wa kutosha juu ya mbinu za kutafuta masoko, lakini hivi sasa toka kupata mafunzo hayo wamekuwa na uwezo wa kutafuta masoko yao kwa njia za mitandao.
Baada ya kufanyia mapitio yale maazimio ya tamasha la mwaka jana, kitu cha kwanza tuliangalia kwanza hao wajasiriamali wanahitaji kitu gani, na baada ya kufanya tathmini, na tathmini yetu tulifanya baada ya kuwatembelea wao kwanza mahitaji yao ili tujue wanahitaji kitu gani, na baada ya kuwapitia ndo tulianzisha hii open source market kwa ajili ya kuwawezesha wao kukutana na wateja. Kama mnavyofahamu, wajasiriamali wengi sana wanafanya biashara, lakini wanafanya biashara kwa njia ambazo ni za kawaida Yani mtu anafanya nyumbani tu, kwamba wateja ambao wanaopita pale ndio ambao wanawauzia. Lakini kupitia hili soko la mtandaoni, kama tunavyofahamu, kila mmoja saizi yupo katika mitandao ya kijamii, na mitandao ya kijamii watu wengi sana wamejiunga huko, na unapokuwa unajiunga katika mitandao ya kijamii unakuwa na marafiki. Sisi kupitia hii open source, mbali ya wao pia kutangaza bidhaa zao, lakini tumeangalia kwamba ile cycle ambayo mtu anakuwa nayo marafiki, sisi tumeiweka kama open source, wale marafiki tumewageuza kuwa ni fursa kwake yeye mjasiriamali. Kwa hiyo basi kitu cha kwanza ambacho tumefanya ni kuwapa matumizi sahihi, yani kuwapa elimu jinsi ya kutumia hii mitandao ya kijamii, na tulianza kuwatengeneza kidogo kifikra. Tuliwaambia katika mitandao ya kijamii kuna mambo mengi sana, unaweza ukaposti picha. Kama tunavyofahamu kuna baadhi yao bidhaa zao sio bora, yani mtu ana chupa nzuri labda juu, ufuniko labda mfuniko wa juu ule sio mzuri. Kwa hiyo tulianza kuwatengeneza kwanza kifikra kwamba kuna watu wengine watakuja pale, aidha watakuwa wanakupa maoni, na maoni inawezekana yakawa mazuri kwa wao wao jinsi wanavyoyatoa, lakini kwako wewe inawezekana yakawa yanakuvunja moyo. Kwa hiyo utapoona mtu ametoa maoni ya aina hii, haina maana kwamba wewe anataka kukukatisha tamaa, isipokuwa yale maoni anayokupa kuhusu bidhaa yako wewe yageuze kuwa ni fursa, manake uende kuyafanyia kazi, ili siku nyingine utapoposti bidhaa kama hii, mtu mwingine atapokuja kuiona hatakuja tena kukosoa kile ambacho mtu wa kwanza alikikosoa. Na tumeona tija ambayo imetokea baada ya kuwapa elimu ile ya matumizi ya mitandao. Baadhi ya watu wameweza kuyafanyia kazi na baadhi yao tayari wameshaanza kuuza kwenye ile mitandao ambayo zile page ambazo tumezifungua kwenye open source.
Ni taarifa yake hiyo, huyo afisa TEHAMA kutoka Angoza akizungumza kuhusiana na masuala mazima ya wajasiriamali. Sasa hivi mwamko upo mkubwa wa kuuza bidhaa zao kwa njia ya mitandao. Fatma, unaambiwa kila siku biashara itangazayo ndiyo itokayo.
Ni kweli.
Sasa hivi wajasiriamali nao wameamka kikweli, wamekuwa wameachana na ile tabia ya zamani kuuza biashara kienyeji, yani mpaka unamsubiria mteja nyumbani anakuja kununua. Sasa hivi na wao wanataka kutumia mitandao kwa kusambaza bidhaa zao, na hali wanasema iko vizuri toka kupatiwa elimu hiyo ya kuuza bidhaa zao kwa njia ya mitandao
Jambo jema sana. Ni ubunifu.
kabisa.
Kila kitu ni ubunifu.
Umeona eh?
Unasema tu unasubiri, unasubiri, unasubiri. So unaona siku hizi mtu analeta madira, analeta vijora, basi yupo kwenye mtandao kule tayari anaweka na namba zake za simu, basi mambo umeona mambo ya urahisi.
Mambo yanabadilika kabisa. Unamtafuta
Tunaona wakati wa karibu na sikukuu tunaona nguo kupitia nini? Kupitia mitandao.
mitandao ndio.
Unaona pale unaanza kupiga simu, halo, mimi mtu fulani, uko maeneo gani? Mimi niko maeneo fulani. Basi unanunua kupitia, mambo yanakuwa ni mazuri kabisa.
Nahitaji, unaokoa muda pia.
Haya msikilizaji, endelea kututumia ujumbe wako, nasi muda mfupi tutakuja kupitia ujumbe huo.